Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Himdan liman fadhala bani adama ala jamii almalaikati bililmi wassalatu wassalamu ala nabiyil haq wa rasulihi a'zam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wa sallam fi alhadith an Aisha radhiyallahu anha annahu qala an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qala man mata wa alayhi siyama sama anhu waliyu, muttafaqun alayhi. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasul al-habib an-nabiy al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wapenzi na wapenzi wa Bwana Mtume, rehma na amani zifikie yeye. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimetuma swala na salamu kumlekezea kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ama tukiwa katika kumi la pili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndugu zangu katika imani, wallahi kila kunapokucha, kila sekunde zinapokwenda, kila masaa yanapokwenda ni ishara tu kamili kwamba Ramadhani inatuacha. Sasa je, ni swali ambalo kwamba ujiulize, mimi na wewe tumeziandalia nini zile siku zilizobaki na zilizokwenda tulizifanyia nini? Je, katika akili yako laiti utafikiria na uilete kiusawasawa, ni kwamba siku zilizopita ni sababu ya kwamba mimi na wewe tuweze kusamehewa madhambi yetu ama ni kivipi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla tuingie katika aya, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupatia miongoni mwa fawaid ambazo kwamba laiti tutabobea ndani yake fawaid kama zile, basi mimi na wewe tutakuwa ni wenye kuongokewa, na kama tutazipatia mgongo fawaid kama zile, basi moja kwa moja mimi na wewe tutakuwa ni wenye kupotoka na wenye kujipeleka kando katika misimamo ambayo kwamba Bwana Mtume anategemea anikute mimi na wewe tuko ndani ya hiyo, na atukute Allah subhanahu wa ta'ala, mimi na wewe tuwe tunapatikana miongoni mwa watu ambao kwamba anawapenda na miongoni mwa watu ambao kwamba amejisifia kwamba mimi na wewe ndi kati ya wale ambao kwamba wameamini. Hina qal, muda aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuita ndani ya Qur'an katika aya namba 186 akisema, ya ayu alladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, hakika mmefaradhishiwa nyie kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa waliotangulia kabla yenu. Ndugu yangu, aya hii inatufunza nini? Kipande hiki kinatufundisha kwamba kufunga si jambo kwamba ni lipya, kwamba ni mimi na wewe ndio ambao kwamba tumesukumiwa tulifanye kana kwamba tulikuwa tumekosea sana ama kuna tatizo kama lipi. Hapana, hii ni Ramadhani ni amana, hii ni saumu ni amana, kama miongoni mwa zile amana ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Qur'ani akisema, inna aradhna al-amana, hakika sisi tumeiteremsha amana. Basi kupambaukie na uweze kufahamu kwamba Ramadhani ni amana, inanihusu mimi ninazungumza na wewe unasikiliza, kwamba siku zote tutembee tukijua mwezi huu ni amana, na ni amana ambayo kwamba haikupewa umati wowote ule. Hakuna kwamba kaumu Ibrahimu walipewa Ramadhani, hakuna. Watu wa Idrisi kwamba eti wamepewa Ramadhani, hakuna. Watu wa Nuhu kwamba wamepewa Ramadhani, hakuna. Bali amependelewa khairi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi na wewe tukapata khairi hiyo kupitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hina qala sallallahu alaihi wasallam, kumbuka muda aliposema Bwana Mtume rehma na amani zifikie, ndani ya saumu ujue kuna mema yaliyokuwa mazito. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia naumu saimul ibada, katika huo mwezi wa Ramadhan huyo aliyefunga usingizi wake ni ibada. Wewe unakoroma, lakini katika kukoroma kwako vile unavyokoroma unaandikiwa thawabu kwamba unafanya ibada. Wasamtuhu tasbih, ama kunyamaza kwake analipwa kana kwamba analeta tasbih. Wa amaluhu mudhaf, na matendo yake ni yenye kukubaliwa aliyefunga. Wa duau mustajab, na dua zake ni zenye kukubaliwa. Ndugu zangu katika imani, sasa hebu muangalie, huyu ni mtu aliyefunga, huyu ni mtu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamfunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anieleze mimi na wewe ili tujue tuko katika sehemu gani. Alafu Allah anatuambia ya hayo alladhina amanu, enyi mlioamini. Walioamini ni kina nani? Ni hawa ambao kwamba wamepewa sifa hizi zote ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walioamini ni wale ambao kwamba wakilala, yeye akilala anapata fungu fulani, akinyamaza ana fungu fulani, Akileta dua fungu lake ni fungu fulani, matendo yake yako hivi na hivi. Zote fawaidi kama hizi ndugu yangu katika imani zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha katika hadithi ya Nana Aisha, hadithi ile ambayo kwamba tumeifungulia katika maudhui yetu, Nana Aisha anaipata kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam muda aliposema Bwana Mtume, man mata, yule atakayekufa, wa alaihi sama siyam, na awe mtu huyu amefunga saum. Tena tuipigie mfano katika mwezi mtukufu hunu wa Ramadhani, mtu huyu amekufa ila hali amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, yupo katika saum. Bwana Mtume anasema anhu waliyu basi saumu itakuwa mtetezi wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi unaonaje kwenda kukutana naye Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kwenda kukutana na Mola wako kwamba umefunga duniani lakini ukafuturu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kule akhira. Wapo kati ya masahaba wenye amefunga alafu wakati wa kufuturu anakuja akizungumza kwamba nimefunga lakini nitakwenda kufuturu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukizingatia alofunga yuko ulimwenguni na ambaye kwamba anataka akafuturu naye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko mbele ya haki, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika funga kuna mambo mengi ambayo kwamba laiti mimi na wewe tutayazingatia, basi tutakuwa tumejitengezea funga zetu, tutakuwa tumeutengeza umri wetu labda kwa funga moja tu. Sasa hebu ipige mfano katika funga yako ya mwaka huu. Je, unaweza ipelekea iwe ndo sababu ya mimi na wewe tukaweze kuingia katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nikimalizia katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Aba Huraira radhi Allah imwangame, Aba Huraira asema kwamba amesema Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba, yule ambaye kwamba atasimama, yule ambaye kwamba atajitolea, yule ambaye kwamba ataifunga Ramadhani imanan, kwa kuamini, wahtisaba, tena akawa na mategemeo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhusia Ibn Umar akimwambia, ewe kijana, kun fi dunya kaannaka gharibu au abir sabil, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Ndugu yangu, ipige hesabu Ramadhani hii iwe labda ni Ramadhani yako ya mwisho, ama iwe ndio Ramadhani yako hutakutana nayo mwakani tena. Fanya ukihakikisha umefanya kabisa yale mema ambayo kwamba unatarajia akakutia katika pepo. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaba, yule ambaye kwamba ataifunga Ramadhani kwa imani na kujithatiti. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ghufira lahu ma taqaddama, mtu huyu anasamehewa madhambi yake ambayo kwamba ameyatanguliza. Ajalie Allah subhanahu wa ta'ala iwe ndo mimi ninozungumza na wewe unasikiliza, na kila yule ambaye kwamba ataipata kilipo kama hini, iwe ndio sababu katika funga yetu ya mwaka huu iwe mimi na wewe tutasamehewa madhambi yetu. Na ikiwa tutakufa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani ya kumi hili, basi tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba saumu itakuwa ngao kwetu sisi. Na ajalie Allah subhanahu wa ta'ala kulala kwetu iwe ndo hivyo alivyosema Mtume, kuongea kwetu ndo hivyo, kunyamaza kwetu, vyote Allah subhanahu wa ta'ala avipeleke katika njia moja. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi, atuonyeshe haki kwamba jambo zuri tuweze kuifuata, na atuonyeshe batili kwamba jambo baya tuweze kuliepuka. Mwenyezi Mungu atakabalie saumu zetu, Mwenyezi Mungu atakabali amali zetu, Mwenyezi Mungu atakabali kila lile ambalo kwamba tunalo haja. Mwenyezi Mungu atuletee kila lile ambalo kwamba tunalo haja, na lile ambalo kwamba lina madhara nasi Allah subhanahu wa ta'ala atuweke mbali nalo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.